Bana mtazamaji wa Maisha TV, Tanzania leo wanaishuhudia mechi nyingine ya hatua ya mkondo wa pili, ni African Football League, ni mechi ya marudiano mara baada ya mechi kumalizika hapa Lupaso tarehe 20 siku ya Ijumaa pale ni African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly akiwa mwenyeji, na mechi ile imemalizika kwa sare ya mabao 2-2, na leo sasa wapo kule nchini Cairo, Misri, na wana kibara kizito dhidi ya mafarao hao wa mpira wa bara la Afrika ukijiita hivyo ni National Al Ahly. Je, leo tumekuja sasa hapa kuzungumza na mtani ama kwambia Simba bila Yanga inoge maji ya mto Msimbazi ndio anajaza mto Jangwani. Ni tupo na mzee wa Kilinge anaenda kutuambia je, pengine sasa watani wenzake leo kweli Cairo Misri majira saa 11 kamili jioni wanaondoka. Karibu sana mzee wa Kilinge. Bana, tutoke sasa tuangazie sasa, tuangalie wenzenu sasa bana, leo ndo wapo wana kibarua kizito, maana waliondoka wakasema wamechenje TP Mazembe na kweli TP Mazembe dhidi ya Esperance Sportive de Tunis wakaweza kuwatandika goli moja, na leo pia wameweza kuondoka TP Mazembe wamewafuata wa Tunisia. Pengine sasa leo sasa mchezo wa watani wenzako, pengine kwa jicho lako bana, leo mechi kweli Al Ahly tazidi kumkandamiza kama ilivyokuwa historia katika uwanja wake wa nyumbani, aruhusu mtoto kupata ushindi katika uwanja wake wa nyumbani, ama ni Simba tuondoka na alama tatu kurudi Dar es Salaam Tanzania? Mbona cheka sasa?
Nacheka kwa sababu gani? Unajua sio kila msiba unabidi ulie. Ehe. Kwa sababu hata unaambiwa ukilia sana kwenye msiba unaenda unakufuru. Make mimi naweza nikakaa hapa ikawa nalia alafu nakufuru. Naambia watu ukifua na mtoto wako usilie mbele za watu ukalombokeza.
Sawa sawa.
Inabidi utoke ukalie pembeni.
Kabisa.
Lakini katika kilio chako usilombokeze maneno.
Sawa sawa.
Ukasema Mwenyezi Mungu umenichukua kwa sababu hivi sijui nini, umeelewa?
Kwa nini?
Yaani itakuwa unafanya dhambi kubwa sana. Sasa mimi ulivyonihoji Mashushu umeniambia kwamba Simba yupo huko nchi kaachia TP Mazembe walivyoondoka wao, na wao wameenda kuwakilisha nchi Tanzania.
Cairo Misri. TP Mazembe walivyoondoka wao. Tanzania.
Sawa, sababu timu itatamkwa inatoka Tanzania.
Kabisa.
Sawa? Ehe, sasa TP Mazembe sijui hapa ilikuwa inatamkwa inatoka wapi? Maana yeye msema TP Mazembe nchi wameacha wao. TP Mazembe mgeni na yule mgeni.
Yaani kwa tafsiri yake ni kwamba yani wameondoka na sare ya 2-2, wakasema kule wanaenda kuwasha moto kwa sababu watu walisema pengine wamezindua uwanja lakini furaha haikuonekana kwa sababu ingetakuwa wazindua uwanja na furaha ionekane. Sasa unazungumziaje sasa?
Ile ni sawasawa walimtoa mwali, wamemcheza ngoma mwali, alafu kati tayari alikuwa ashaanza mambo ya kipumbavu pumbavu. Sawa? Kuna watu wanacheza wali ngoma na wakati wale wali tayari wameanza mambo ya kipuuzi puuzi, wameanza mapenzi kuyaingilia kati, alafu leo unamchukua yule mtu unaenda kumchezesha wapi? Unaenda kumchezesha ngoma. Sawa? Unasema nacheza ngoma mtoto wangu, kumbe yeye kashaanza muda mrefu kujua mambo ya wanaume. Maana yake tafadhili yake ndio maana kaiona shughuli hajafanyaje? Haijanoga. Hata kinarifu mimi nauliza mwanao gani? Ah, yule wa pili. Yaani wa pili leo alio kasema kwamba kafumani wa pale, yani ndio anacheza ngoma huyo. Unaenda kumfundisha nini? Mimi yani hata siji. Na hata akija sina kuwa na furaha ile happy sana kwamba unamcheza mtoto wako kweli kweli. Hapana. Ndio maana wao hapa wamekanyagwa, wameandaa shughuli ama kile ni kukanyagwa, mbili mbili ni kukanyagwa tu.
Kanyagwa.
Sasa wao walitwa, yani mimi nashangaga jambo moja tu. Hawa madunduka. Nashangaga jambo moja tu. Wao wanakataga rekodi, sisi tukitoa rekodi. Lakini wao wanawekaga rekodi. Wanasema wao watu wa rekodi. Yani kumsema Wydad aligeuza uwanja ukawa msikiti, lakini alitoka nani? Alitoka Wydad. Nani alitoka? Simba.
Simba.
Unaposema hivyo Zamalek miaka hiyo ulionitoa, amake Mediali mafua ndo yanatokea huku anapeleka huku. Mediali mwaka 2003 alikuwepo vipi sasa jamani? Mwaka 2003 Mediali alikuwepo vipi? Sababu kutoka 2003 mpaka sasa hivi si miaka 20.
20.
Sawa. Mediali anatoka anafika miaka 40.
Nafika.
Na ndio maana kwamba mafua anatolea huku anapeleka huku Mediali. Sawa.
Sawa.
Yaani kipindi hiko yani yule pale yani ile anasema mama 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 ndio yani kipindi hiko Simba ndo wanacheza wanamtoa Zamalek.
Sawa.
Sawa.
Lakini je, Simba hiyo kikosi kile kilichotoa Zamalek kina Waso? Umeelewa? Mimi nataka mtu anifananishe Waso yupo kwenye ubora. Sababu alikuwepo, yani kikosi kile alikuwepo bwana, Ramazani Waso alikuwepo. Anifananishe mtu. Anifananishie mtu na kikosi cha sasa hivi, nani kumfananisha yule? Miaka ile kikosi kile kilichotoa Zamalek, mchezaji gani wa sasa hivi anaweza kaingia kikosi kile? Na mchezaji wale waliocheza miaka ile wa Simba wanaweza wasiingie kwenye kikosi hiki. Sawa? Ubora ambao uliokuwepo na Simba haijawahi kutokea Simba ile. Simba ile haijawahi kutokea. Wale walio, yani tulioiona sisi shamba la bibi pale miaka hiyo Simba ile. Umeelewa vizuri? Hiyo Simba hiyo tulioiona pale miaka hiyo ambayo walioenda huko kwa Zamalek wakaja wakafa hapo katikati hapo. Umeelewa vizuri? Simba ile wasioiona asa hivi Simba ile haijawahi kutokea. Hata kama Simba hii iliyopita hii imefika robo. Sawa? Imefika robo. Lakini ubora wake na Simba ile haijawahi kutokea. Sasa leo ukija kulinganisha sasa Al Ahly hii na Simba hii, utapata picha Al Ahly iko juu, Simba imezidi kuwa chini mno. Yaani hakuna wachezaji wapambanaji zaidi ya mmoja Kibu Denis.
Hakuna wachezaji zaidi ya Kibu Denis.
Yaani hakuna wachezaji pale Simba zaidi ya Kibu Denis tu. Na mwaka kuumia Kibu Denis kwa miaka hii ya karibuni, miezi hii, wasiombee Kibu Denis avunjike ugoko.
Akiumia ina maana
Akiumia na Simba yenyewe chali. Akiumia na nzeo kujiongeza nguvu wa madawa Saido, Simba yenyewe chali. Simba akiumia watu wa Kibuda na Saido wakujiongeza nguvu huyu.
wawili.
Maana yeye unaambia kajipaga maarifa. Umeelewa? Yaani kajiongeza maarifa kwamba yani aendelee kula hela za Simba. Sawa, kajiongeza maarifa lakini anawapa faida na nani? Simba. Yeye mwenyewe atajua mwenyewe dawa baadaye zikimwasili huko kwenye uzee wake atajua yeye mwenyewe. Lakini hakuna wachezaji pale Simba zaidi hawa wawili. Kibuda kwa sasa hivi wanapambana. Maana Fili siwezi kumsemea kwa sababu hapati namba, hawachezei. Hawachezi. Sawa, na yule kocha mshangiliaji yule hachezeshi ufili. Lakini huyu Saido anapambana kwa sababu yeye anajiongeza nguvu, lakini anapambana. Chama chali. Au kina Kanuti hoe hai. Hiyo kinaonana hajielewi. Hiyo kina Ngoma na press wanasifia kupress tu, hawana maarifa yoyote anachokifanya. Saidia. Sawa. Hawapambani battle to battle, yani ile power ile nasema spirit fulani, yani spirit mpaka jezi inatoka jasho, yani spirit ya wachezaji. Mimi ninakwambia mwangalie Kibudae leo, afu mwangalie na huyu Saido mzee wa Kipala, alafu uje umuone Ngoma. Ngoma jezi yake inaweza yani jaloa jasho. Basi wasiojua mpira watakwambia yani anaelezesha ndio jezi sio jasho. Ukiona hivyo huyo achakariki. Sawa? Sasa Ahmed Ally anapoongea maneno ayabakishe. Na wana Simba imechi sio ajui kwamba anakufa.
Kwa hiyo wanajua kabisa wanakufa, ila kama wanajifariji sasa.
Wanajifariji. Hakuna nenda vitani akasema nenda kufa. Ndo sawa sawa na Simba.
Wanasema enda kuwasha moto.
Wanaenda kuwasha moto, wanamwashia nani?
Na Al Ahly
Unayemwashia Al Ahly yeye duniani ni namba moja, sijui kwa kombe, kwa vikombe, sijui namba moja, sijui namba mbili. Unamwashia moto Al Ahly, yeye anacheza na National Al Ahly yenyewe. Sawa, ya Spain. Unamwashia moto anacheza na Bayern Munich. Sawa. Unamwashia moto anacheza kacheza makombe ya dunia. Unamwambia maneno hayo. Sasa wana Simba kumfuatisha Ahmed Ally, ipo siku Ahmed Ally atashikwa airport atapigwa. Mimi nakwambia. Ipo siku Ahmed Ally watamchoka. Atadundwa, narudia tena. Kwa mashabiki wa Madunduka, wazee wa kufa kiume, wa kutolewa kiume. Mimi ninakwambia kwa wazee wa upinde, mechi ya leo wamefungwa ndogo 4.
4
Wamefungwa ndogo 4. Wamefungwa ndogo 3-0. Nimeweka katika hizo sehemu hizi mbili.
4
Wamefungwa ndogo 4. Wamefungwa ndogo 3-0. Yaani hiyo Mungu kaingilia kati. Wamefungwa ndogo 3, wamefungwa ndogo 4. Hapo Mungu kaingilia kati. Wachukue mabegi yao, warudi huku nyumbani na chupi zao zimeloa, warudi huku nyumbani waje wafue.
Alafu waende Muhimbili wakachekiwe testi mliofanyiwa ya upinde, mko sahihi mko sahihi. Lakini mechi ya kule wana Simba, mwana Simba, mzee wa kufa kiume, mzee ambao hajielewi mtu jinsia gani. Mimi nakwambia Mashushu, mechi ya kule kibondo kinachotoka kutokea leo, masaa hivi bado masaa mangapi?
Saa 7 sasa.
Sasa hivi saa 7, saa 11 mpira saa 11 tu. Sawa, masaa kadhaa tu hapa yamebaki. Sasa hivi tutaangalia kilio cha mbwa koko, cha mbwa mwizi. Kama kuna mwana Simba atashangilia kwenye banda ya umiza leo katika pira linaenda kuchezeka kule. Pisitau waliologa hapa wakamloga sana mpaka mizimu akakosa magoli. Pisitau toka amezaliwa, mimi namwangalia toka yuko Mamelodi. Pisitau anacheza mpira. Pisitau yuko Uingereza anacheza mpira, hajawahi kukosa nafasi kama zile Pisitau toka namjua mimi yule mwana. Lakini hapa majini wake wamemvaa hawa visukule nani vinyankela vya Simba anapaisha tu. Kwanza wajue kuna yule forward wa Dortmund hapa hajaja.
Hajaja ya.
Kuna yule Alonso ajili Uingereza yule hapa hajaja. Kuna wachezaji wanne hawajaja. Yaani wale wamewaweka, yani wamewaweka chumbani wanachuliwa. Yaani kama mkongo anapakwa mkongo. Umeelewa vizuri? Wanaenda kukutana nao mkongo ambao hujawahi kutokea. Sasa unapoenda Simba jamani, mimi ninavyosikitikia hawa wazee. Jamani, Simba wachezaji wale wakinaonana kweli jamani wakapata matokeo kule. Yaani Simba hii kweli ikapindua matokeo kule kuntoa halali. Kuntoa halali na koga ndoo za mavi 26 Msimbazi pale.
Sawa.
Mwana Simba wote akintoa halali waje huku. Waje wampigeni simu nyie, wachukue ndoo za mavi 26 waniogeshe, inshallah inshallah. Yaani hapo ujue ndo kamba tupo unaweza kukusikia hapo katika hiyo sehemu unakotaka kwenda. Kwa sababu kiama kinachotaka kutokea mimi hata sikioni kwamba kiama kinataka kutokea wapi.
Sawa. Unaniambia pengine ile kanuni, kwa sababu kanuni baada mechi kumalizika walikuwa watu wana discuss sasa kwamba ile kanuni ya goli la ugenini itakuwepo, na sasa ile kanuni iko pale pale.
Kanuni goli ugenini ipo?
Ipo.
Kwani walipenyeshewa na nani hao? Habaki kuna ujue kaa pumbavu. Yaani huku, yani wewe kafu huku wamwekeni goli ugenini atoe. Champion League huku goli ugenini iwepo. Asi wewe. Yaani wameweka kama kule goli ugenini na goli sheria huku Afrika bado ijaja hiyo. Yaani goli la ugenini kutolewa bado ijaja. Sasa basi haya tufanye goli la ugenini imetolewa. Tufanye 2-2.
Mbili mbili.
Tufanye 2-2. Kama utasikia Kiarabu kinazungumzwa kule, mashallah iman wa hata farajana baina unsirina wa tablaqayat. Yaani utasikia tu, yani lugha zinatoka kuongeleka mule leo uwanjani, hautazielewa. Kwa sababu gani? Leo wanaenda kuchapika mchapo wa maana. Haya, tumewatolea zile 2-2.
Mbili mbili.
2-2 zile zile. Kanuni hiyo siweke sasa goli ya ugenini. Tufanye halali ndo ashindwe kumfunga yeye, kunitoa. Yaani halali anapofika kule, daftari anaenda kukunjwa halali. Sio la makundi. Halali anaenda kukunjwa daftari la kutoka makundi kwenda robo na anaenda kumkunjulia Simba leo. Leo. Sio la nusu. Sio mashindano ya nusu. La kutoka makundi la klabu bingwa la kwenda robo ndo anaenda kumkunjulia Simba. Anaenda kumkunjulia pale pap. Baba, mimi nakwambia Simba leo kama atashambulia. Simba leo kama atashambulia, basi ujue Simba na Mungu, nitagoga juisi. Huku nyumbani kwangu leo nitachukua juisi kwenye friji na koga tu. Na koga tu, na koga tu. Simba kama akishambulia, yani ili jipoze na pressure, Simba anashambulia, umepata wapi nguvu hii? Nguvu hii umepata wapi? Nitajiuliza. Kwa mambo anaenda kufanyiwa leo, watapetiwa, wanapelekewa moto, watapelekewa moto, watapelekewa moto, watapelekewa moto mpaka watatoa, mpaka atawaka moto. Yaani leo watapelekewa moto mpaka atawaka moto. Watasema mzigo wameuficha wapi ule?
Picha
Wameuficha wapi? Yaani hawa leo baba yangu, haki ya Mungu, hebu tulie tusikitike kwanza. Leo nasemaje? Nasemaje? Yaani hao wameenda. Yaani Simba kama kaburini leo wameenda. Leo nakwambia, yaani kama jana leo Simba kaenda.
na nyimbo yetu ile kwa heri baba, tunaambiaje?
Yaani ile nyimbo nimeandalia watu watatu. Lakini leo Tulikuwa nao toka enzi ya upinde, wenzetu, ndugu zetu, makolo makolo wa upinde, wa upinde, dunia yangamiza, taifa la sikitika kwa kutangaza upinde Simba wetu wamitolewa na moto wa Mwarabu. Leo ndo anapelekewa moto sasa.
Moto sasa.
Leo anapelekewa moto. Yaani anapelekewa moto. Moto unaenda kupelekewa leo. Yaani ile boost to start, boost to start, boost to start. Yaani utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi. Mpaka wakitoa kuna waka moto. Mpaka wakitoa Simba. Yaani kukaa kwenye kiti shabiki wa Simba, kote kuna waka moto matupu. Yaani ukuta, yaani utakuta kote kuna waka moto tupu. Yaani unapotaka kukuta. Sasa mwandishi, leo Simba, leo Simba akintoa Al Ahly na koga mavi ndoo 20 pale Msimbazi bila ubishi. Shabiki aje nazo ndoo za mavi, ana mbenzi wa Kilinge, hizi ndoo za mavi twende nazo. Leo tulikuwa nao, unaona kwenye mapambano na ndugu zetu wazee wa upinde, unaona bana. Nchi inasikitika kwa kutangaza upinde wao, wanaenda kutafunika huko mbele. Bora mimi nasema asilimia 92,258 bora wanapoenda kufungwa mbali kuliko kufungwa hapa. Bora wanapoenda kufungwa mbali kuliko kufungwa hapa. Unaambiwa umalaya wa kimataifa unaambiwa ni bora kwa sababu unalipwa hela nyingi. Yule kaenda kulipwa hela nyingi. Inemponze hela. Mo chachukua chake mwanamke anaenda bilini. Yaani Mo, yaani wewe umuoni Mo kule leo.
Aende kule.
Kule kaja kuchukua hela mahali hapa. Kashaozesha mtoto wake. Wewe unaenda kule, kule ameenda kina Tageni kwenye sendofu. Tageni kule kaenda Mangungu sijui kama kaenda. Tageni kaenda, huyo wengine sijui na nani hao wameenda yule, lakini nina wasiwasi nao yule sio wao yule Kajula. Na neno jina lenyewe nalo Kajula lile lina mushkili mushkili fulani. Akiongea yule, wewe sio wewe kazana. Wewe kaza, wewe sio mzima unashinda kuongea vizuri. Unaelewa? Maana Mo kashachukua hela zake, kauliza, bwana umekubali kuolewa? Nimekubali kuolewa. Kwa mahali tulikubaliana, mahali tulikubaliana. Angalia Mo alivyo mjanja. Amemwambia vipi? Mkipita hapo, mkiingia nusu mnachukua bilioni 4 kasoro. Sasa mimi nampeni bilioni 1 jinsi. Wachezaji nampeni bilioni 1. Yaani yeye anazidi kuzichukulia hela tu, tatu zile zinaenda hapo. Yaani kajua hawapiti na hawaendi na ndo safari yao. Kwanza ndo maana mama hawapi ndege hapa.
Hajawapa ndege.
Hawezi kuwapa ndege kwa sababu akili, yani katika wewe mtoto wote aliyofeli huwezi kumpa ndege. Yaani ndege gharama, wewe ndege watu wa 300 nzima umpe, uwape waharibu mafuta waende kule warudi, hiyo si uchizi. Huo utakuwepo uchizi na uweu. Mama katika rais ambayo mama anataka maendeleo ya soka, huyu hapa Mama Samia Hassan Suluhu. Umeona alivyoandika hapa? Umeona? Football nitafunga vipi Al Ahly? Sio kumwangalia Simba. Simba matokeo.
Bingwa, kwenye klabu bingwa.
Simba matokeo ninayo ya kufungwa Simba leo, matokeo mimi ninayo. Leo Simba anafungwa. Anaenda kubeti leo Simba anafanya anakufa. Sio kwa penati. Afungwi kwenye matuta. Sawa? Au yule Al Ahly apiti kwa goli ya ugenini. Leo Simba anafungwa ndani ya dakika 45. Hapa nilisema ndani ya dakika 45 kuna mbili au moja. Na leo narudia ndani ya dakika 45 kuna mbili. Yaani hizi mbili hizi zipo. Kama zitazidi hapo sijui, kwa sababu mzee wangu hajaangalia angalia sana. Hapo kama zitazidi sijajua, lakini naimwangalia mimi leo Al Ahly nimfungeje, nimpateje, nini cha kumfanya yule, nitafutia dawa. Dawa yake yule na nitafutia mwezi ambao wa kuanza nayo katika hayo mashindano. Mimi nitafutiaje dawa? Lakini kwa kusema jamani, anaenda kwenda kubeti leo. Kwenda kumbetia Simba kwamba anashinda au anapata goli. Domo bwa. Yaani domo lishakuwa bwa. Yaani leo kama mtu kavaa ile bikini. Kaziba mbele wani kaa. Yaani leo. Yaani leo ndio itakuwepo hiyo hiyo tu. Yaani leo kama bichi ukienda kutalii mbele wameziba nyuma kaa. Yaani leo Mwarabu leo atavaa makanzu na vilemba na kila kitu na kila jambo ambao atakaa pale. Yaani atasema kunuti zake inna rahabu ruhun sada ya habaqan nudai faraka kafuti. Leo ndugu yangu amekwisha.